Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu nikufahamishe yale ambayo tumeweza kupokea kwenye chumba chetu cha habari ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda yule ambaye ni Mheshimiwa Junet Mohamed akaweza kuchukua nafasi ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki. Hii ni baada ya Kindiki kuweza kuteuliwa kama naibu wa rais hapa nchini Kenya kuweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni mbunge wa Nyaribari, namzungumzia Mheshimiwa Daniel Mandugu, ameweka wazi kwamba sasa viongozi wa Azimio la Umoja ama viongozi wa chama cha ODM wanapanga njama ya kuhakikisha kwamba wanawasilisha jina la Mheshimiwa Junet Mohamed kuweza kuchukua nafasi ya Profesa Kithure Kindiki, ambapo Junet Mohamed alikuwa miongoni mwa viongozi ambao walipiga vita serikali ama walipiga vita njama ya kuweza kumwondoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua mamlakani, na ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa endapo Kindiki ataweza kuchukua nafasi ya kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, basi huenda yule ambaye ni Mheshimiwa Junet Mohamed akaweza kuchukua nafasi ya waziri wa usalama wa ndani hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa viongozi wa chama cha ODM wanasema kwamba hao ndio walichangia pakubwa sana njama ya kuweza kumng'oa madarakani Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, unafikiria kwamba Junet Mohamed anafaa kuweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Kithure Kindiki ama unaona kwamba hilo haliwezekani?